Wetu kututembelea kwenye maeneo haya, na kisha vile vile tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa serikali kuamua kututembelea. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Bila shaka ni mapenzi juu yetu na vile vile ni kheri kwetu sisi insha Allah. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, karibu sana msikiti wa Mbuyuni. Umaarufu wake kwa historia unaitwa Masjid Bakashmar. Kuna mambo ambayo watu wanakuwa hawayajui, lakini ni khairat. Leo napenda nifichue moja ambalo sijawahi kulizungumza hadharani, lakini leo nitaka nilizungumze. Mheshimiwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa kweli kuna thawabu nyingi sana anachuma biidhnillah, na amezifanya kwa miaka mingi sana, lakini naamini inawezekana yeye mwenyewe katika maisha yake amesahau, kwa sababu hasa wakati huo aliofanya, tunaamini alifanya kwa ikhlasi ya hali ya juu na kwa mapenzi, na sasa hivi naamini biidhnillah, kwa rehema zake na fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anaona zile khairati zake. Watu wengi hawajui historia yangu, wachache wanaofahamu, wachache sana. Katika misikiti ambayo nilibahatika kusoma ni msikiti wa Masjid Shafi'i, ule wa pale Madrasati Nuri mnapoona. Alikuwa ni pahali msikiti ni mdogo kabla haujaboreshwa zaidi kidogo. Eneo la nyuma kule ilikuwa kuna mabanda ya kuku. Kuna mzee mmoja akiitwa Mzee Muhammad, Kuku, ambaye huyu Fauzi na kina Faridi, kwa watu wanaojua historia kidogo, kwenye nyumba hii alionunua kina Suma hapa karibu na sinema ya Malindi enzi hizo, eneo lile alikuwa baba yao eneo hili la chuo ndio ana mabanda yake ya kuku pale. Baadaye akaondoka yale mabanda, akabakia marehemu Sheikh Abdallah Imani, akawa ndio mwalimu pale anasomesha kwa miaka mingi, na Maalim Muhammad, Maalim Kali tunamuita, akawa anatusomesha pale. Na miongoni mwa wazee ambao wakisimamia pale ni Sheikh Omar Zaharani Ahmed, ambaye alipata kuwa ni mtu wa kheri kubwa sana. Alikuwa akifanya khairati nyingi na ilikuwa madrasa inatambulika pale kwa miaka mingi. Bahati, miongoni mwa safari zake mzee Ali Hassan Mwinyi alitembelea katika miaka ya 85, 1985 au 84 85, alitembelea nchini Qatar. Na alipotembelea kule nchini Qatar akapewa scholarship mbili. Scholarship mbili hizo alizopewa ndiyo moja ndiyo mie. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Scholarship zile mbili alizileta kwa Maalim Omar Zaharani. Maalim Omar Zaharani akazipokea kwa furaha, na kwa pale msikitini wanafunzi ambao walikuwa wakiongoza kuwashinda wenzao, si kwa sifa bali ndio ilivyokuwa, ilikuwa ni mimi na kaka yangu mmoja ambaye ni rafiki yangu mpenzi sana, Sheikh Said Ahmed Al-Kindi marehemu, amefariki. Alikuwa anakaa pale karibu na guest house ya Malindi, na mama yake anaitwa Birahma, yuko Omani. Huyu bwana amefariki, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini huyu Sheikh Said Ahmed Al-Kindi alikuwa msikiti Mnara pale Malindi akisomesha wanafunzi muda mrefu sana akisomesha pale, na miongoni mwa wanafunzi wake ni Sheikh Abubakar aliyekuwa Masjid Salam. Sheikh Abubakar aliyekuwa Masjid Salam, na nyinyi mnaneemeka na ilmu yake na kheri zake, na anaongoza msikiti mwingi. Basi yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Said Ahmed Al-Kindi, na mimi ni vile vile ni mwanafunzi mwenziwe Sheikh Said Ahmed Said Al-Kindi tuliopata scholarship hizo, na wengi waliosoma kutoka kwetu sisi. Sisi ni wanafunzi na sasa hivi ni walimu tunasomesha, lakini kuna wengi ambao wameelimika sehemu walioelimika katika nafsi yetu. Lakini hayo yote yanaingia katika mizani ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Huna kheri utakaoifanya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, utakuta Mwenyezi Mungu si mchoyo. Na sisi tutakuwa ni wakosefu wa shukrani pale ambapo tutashindwa kuisema ile kheri ambayo katufanyia mja kwa nia safi na kwa ikhlas, na matunda ndio tunayaona. Alhamdulillah, kwenye mwezi wa Ramadhani tumeshiriki na Waislamu wenzetu hapa darsa ya Qur'ani takriban mwezi mzima, na mambo ya khairati mengi wanaofanya watu na wale wote ambao tunashiriki nao. Mheshimiwa, karibu sana, hapa ndio Mbuyuni.
Na nimetaja historia hii kuonesha kuwa hapa Mbuyuni miongoni mwa mawazo ya kheri yaliyokuja ni kuwa tutengeneze chuo, mbali ya kuwa tunataka kutengeneza msikiti.